Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Sababu tunajua ya kwamba Mungu yuko upande wetu.
Mpo toyebi Nzambe aza kote na biso.
Kwa hiyo tuombe Mungu.
Na bongo tosenga Nzambe
Mbele tutaendelea na maneno ya Mungu.
ava toteya.
Mtakatifu Bwana majeshi, nasema sifa na shukurani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda kwa siku hii ya leo.
Nzambe na ndenge obatelaki biso na mokolo ya
Ni neema kubwa kuweza kupatikana mahali hapa kwa ajili ya maneno yako ya uzima.
eza ngolu kokoma esika oyo,
Ni neema yako kuweza kukusanyika na ndugu.
eza ngolu kokutana na bandeko mingi bazwi ta oyo, me biso tozwi ngonga oyo.
Si wengi wamepata muda kama na huu, lakini sisi tumepata muda kama na huu. Wengi wametoweka siku ya leo, wengi wanalazwa hospitalini usiku wa leo, lakini sisi tuko mahali hapa.
Mingi bakufi lelo, mingi baza na kati ya bahopitaux, me biso toza na esika oyo.
Na ndiyo maana ni lazima tukushukuru, ni lazima tukutukuze kwa sababu wewe ni mfalme.
Na yango wana esali il faut totatola kotatola yo roi des rois.
Basi angalia maneno yako matakatifu ambayo tutaendelea kuyasoma. Tuna imani ya kwamba wewe Mungu ni pumzi yako ambayo umeweza kupulizia na itaendelea kuleta mwangaza katika maisha yetu.
Tala liloba na yo mosantu, eza pema na yo, yo Nzambe. Memela biso mwinda na kati na nyonso.
Asante Yesu kwa sababu neema yako yatosha.
Tolingi
Asante kwa sababu hapa ili kila mmoja apate kusema kwamba ndiyo nimeweza kuguswa.
bazala mpe kotindika na bango esika oyo Yesu oyo, mpo soki olobi
Ndiyo Yesu alikuwa mahali hapa, kwa sababu unaponena unanena. Mahali unapokanyaga kunapatikana amani.
esika yo ofinaka kimia ezwama.
Yesu Kristo, naomba hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, na nakushukuru mfalme wa amani.
Papa, esengi na nkombo na Yesu Kristu oyo oza roi na biso.
Amen. Amen.
Amen.
Ndiyo, tutafungua vitabu vyetu,
Tokotala na kati ya Bible,
Biblia yetu, ili tuweze kusoma maneno ya Mungu ambayo taweza kuhubiri siku ya leo.
tokotala na kati ya Bible, totala makambo maloba Nzambe oyo tokoteya na mokolo ya lelo.
Na maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Yohana.
Tokotanga na Jean.
Mimi huwa napenda zaidi nikichukua kitabu kimoja, napenda nikimalizie hili nichukue kingine.
Ngai nasepelaka kotanga kaka esika moko kaka mpe nasilisa esika wana.
Na ndiyo maana unaona wakati ninapohubiri nachukua chapter ya kwanza hadi nafikisha chapter ya mwisho.
Nde na bongo nateyaka na bandaka na ebandeli ti na
Hiyo itatusaidia sisi wote
wana. Ekosalisa biso nyonso
kuisoma Biblia yote mzima.
kotanga Bible nyonso mobimba.
Kutatusaidia kumaliza kusoma Biblia yote mzima.
Wana ekosalisa biso koyekola Bible mobimba.
Na basi kwa hiyo ikiwa wewe uko mahali hapa,
Soki yo oza na esika oyo,
ujitahidi kuwa utatufata zaidi kila wakati tunaposimama kuhubiri,
okozwa biso heure nyonso heure tozoteya,
ili ikusaidie na wewe.
mpe esalisa yo mpe
Ikiwa wewe ni mvivu
soki ozalaka na bolembu mpona kotanga Bible,
wa kusoma Biblia, pata muda kama huo kusoma Biblia.
zwa ntango ngonga yango oyo otanga Bible.
Kwa hiyo fungua kitabu cha Yohana
Il faut otanga na Jean
sura yake ya 4
na chapitre 4,
mstari wake wa kwanza,
obandi na 1,
tusome hadi 24.
obandi na verset 1 ti na 24.
Lakini ukifika nyumbani unaweza kuendelea hadi 42.
Mais soki oza na kati ya ndako, otanga yango depuis obandi chapitre 4 verset 1 ti na 42.
Unaweza kusoma hadi 42, lakini mimi nitasimamia kwanza hapo 26 hivyo.
Okoki kotanga ti 42. Lelo nga na koteya kobanda verset 1 ti na 26.
Basi tusome ikiwa tumeweza kupata.
Na yango totanga soki tosi tozwi biso nyonso.
Neno la Mungu linasema hivi:
Liloba Nzambe elobi:
kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimupa Yusufu mwanao. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka wala cha kutekea, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayomupa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayomupa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambapo wala ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa Wokovu watoka kwa Wayahudi, lakini saa inakuja, nayo saa sasa ipo, ambayo waabuduyo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Amena.
Amen.
Basi hapa tunakuta
Awa tokuti
habari tutakazoongea siku ya leo ni juu ya huyu mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Yesu.
maloba oyo thème na biso eza mpona Samaritaine oyo akutanaki na Yesu.
Mwanamke huyu Msamaria
Mwasi oyo Samaritaine
tunajua ya kwamba inaonekana kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi maisha ya chini sana.
azalaki mwasi oyo azalaki na bongo na vie moko ya se makasi.
Wasamaria, nitake kusema kwanza, nirudie kwanza kwa historia kidogo juu ya Wasamaria na Wayahudi.
Na kobeta historia moke mpona Basamari na
Wote walikuwa ni watu wa baba mmoja, Abrahamu.
bango nyonso bazalaki papa na bango Abraham.
Wakati Abrahamu alikuwa mtawala, alikuwa anatawala hiyo nafasi yote.
Ere Abrahamu abandaki kokonza esika wana nyonso.
Lakini ilifika wakati wanagawanyika kuwa kwa makabila,
Me esika oyo bapanzanaki mpona ba ekolo.
inakuwa kabila ya Yuda, inakuwa kabila ya Naftali, inakuwa kabila sijui ya nani, hivyo hivyo.
Ekomi ekolo ya Yuda, ekomi ekolo ya Naftali, ekolo ya Basamari, ekolo ya ndenge na ndenge.
Lakini utaona kwamba katika historia kwamba hao wote walikuwa na baba yao mmoja.
Me soki otangi Bible na historia, bango nyonso bazalaki bana ya motu moko.
Na kwa maongezi yao hapa utayasikia kwamba
Okoyoka na kati ya masolo ya mwasi oyo na Yesu ayebisi ye:
alimwambia Yesu kwamba hii kisima ambapo tunakaa hapa tunakunywa maji ndani, hiki ni kisima ambacho baba yetu Yakobo alituchimbia.
oyo libulu yo ovandi ozolinga komela mai ezalaki tata na biso Jakobo nde motu atongaki yango.
Na hapo ni Samaria.
Wana nde ezalaki Samaria.
Sasa kwa hiyo watu hao wakaachana kabisa, walikuwa ni watu, kisha makabila wakachukiana.
Na ere bakabwanaki bikolo nde bayaki koyinana.
Wasamaria na Wayahudi hawangeliweza kuoeana.
Basamari na Bajuda balingaki lisusu kobalana te.
Ungelimwoa Myahudi ulikuwa kabisa unatengwa katika hiyo.
Soki oke kobala Juda, il faut babimisa yo mosika.
Naye Myahudi hangeliweza, ilikuwa ni sumu kumwoa Msamaria.
Mpe Muyahudi akoki kobala Samarite te.
Ukimwoa Msamaria unatengwa katika familia, unatupwa kabisa nje.
Soki obali Samari, babwaki yo mosika.
Na hata kifo walikuwa wanakuwa kabisa, unatoka kabisa.
Obi ata koboma, bakoboma yo mpo olongwa.
Yaani ni unaona kwamba wewe ni mtu ambaye unaenda kuleta mila nyingine katika familia ya Kiyahudi.
Mpo yo oke kozwa bakutime mosusu oye komema yango na mboka.
Sasa kwa hiyo hawangechangamana.
Na bongo oyo ifale bakutana ata moke te.
Walikuwa wanapita hivi, hakuna kusalimiana.
Il faut balekana na nzela moko, akoki kopesa moninga mbote te.
Hungelikuwa na rafiki Myahudi hangelikuwa na rafiki Msamaria,
Ata Muyahudi azalaki kozala na moninga oyo ya Samari te.
na Msamaria hangelikuwa rafiki wa Myahudi.
Ata Samaria akoki kozala na moninga ya Muyuda te.
Sasa ujifikiri wewe kusema kwamba wewe huwezi kuwa rafiki wa Mrundi,
Kanisa yo moko, yo okoki kozala camarade ya Burundais te.
Mrundi hawezi kuwa rafiki wa Mkongomani,
Burundi akoki kozala moninga ya Congolais te.
wala Mrundi Mnyakongomani hawezi kuwa rafiki wa Mkongomani vivyo hivyo.
Ou bien Congolais akoki kozala moninga Congolais mosusu te, ya ekolo mosusu te.
Ilikuwa inaonekana kwamba kabisa wamepita sehemu, wamepita kipimo ambacho wamefika mbali.
Emonanaki bakomi mosika vraiment mpona bikolo.
Lakini Yesu Kristo
Mais Yesu Kristu
ni mtu ambaye tunampenda sana.
aza mutu oyo biso nyonso tozolinga ye mingi.
Yeye kwa sababu ya upendo wake
Ye mpo na bolingo na ye
anavunja mila na desturi
buka bamibeko mpe bakutime
na kuweza kuunganisha kile ambacho hakiwezi kuunganishwa
mpe koya kosangisa oyo bakoki kosangisa te mpe kotia yango na kati ya molongo.
na kukiweka kwenye mstari. Unajua kwetu kusema kwamba wewe mtu kama vile sijui Mkongomani wala Mfulero wala sijui kabila nyingine,
Oyebi epai na biso soki oza mokongole o mosusu rwandais o
kusema kwamba uende umuoe Mumbote
ou bien okende kobala pygmée,
itasikika vibaya sana,
bakoyoka yo mabe vraiment.
na sikuweza kuona vitu kama hivyo vilifanyika.
Namoni epai na biso makambo wana esalami te.
Kusema kwamba kabisa mtu wala aende kumuoa Mumbote umutwa,
Soki moto aza pygmée te akende kobala pygmée,
ilikuwa ni kitu kabisa ambacho sikuweza kukiona.
ekoki kosalama te. Namonaki makambo wana te.
Labda kuna wengine ambao walivunja hiyo wakafanya hivyo.
Ntango mosusu bamosusu basalaki yango
Wakati kwa sababu watu wanapokaa pamoja
mpo na ere bato bazofanda esika moko
inasababisha hivyo, kama mapenzi ni mabaya sana, inavunja
mpe etindaka bolingo, mpo na bolingo ezalaka mabe, ebukaka bamibeko.
mapenzi, inavunja.
Bolingo ebukaka bamibeko.
Hapa unasema kwamba huyo wewe usifike, yeye mapenzi anafika,
Mpo na bolingo ata esika balobi okokoma te, akokoma.
kwa sababu mapenzi ni kipofu.
Mpo na bolingo ezalaka aveugle.
Akishapenda napenda.
Soki asi alingi, alingi.
Ukimwambia sitaki, anakuambia mimi napenda.
Soki olobi te, ye alobi nasi nalingi.
Kama haupendi havikuangalii. Sio wewe ndio utaolewa, sio wewe utaoa, mimi ndio nitaoa na mimi ndio nitaolewa.
Soki yo oboyi, etali yo te. Ngai nde nakobala, ngai nde nakobala, etali yo te.
Huyo ni mapendo.
Wana nde bolingo.
Na mapendo sasa ndiyo Yesu Kristo.
Nde bolingo aza Yesu Kristu.
Akipenda napenda.
Soki alingi, alingi.
Huwezi kumsimamisha.
Okoki kopekisa Yesu Kristu te.
Na ndiyo maana hapa tunaona kwamba
Nde na bongo tomoni esika oyo
alikutana na huyu mwanamke Msamaria.
aye kokutana na mwasi oyo ya Samaritain.
Mwanamke huyu wa ngazi za chini anaondoka kwenda kushota maji.
Mwasi oyo azalaki motu ya se makasi, ake kotoka mai.
Na wakati alienda kushota maji ni saa mbaya sana,
Ere ake kotoka mai ezalaki heure ya mabe, ezalaki heure ya 12 heures,
saa za saa 6, ambapo yeye peke yake alikuwa yeye peke yake.
mpo azalaki ye moko,
Peke yake saa za saa 6.
ye moko na heure ya 12 heures oyo bato bavandaka bazolia.
Na kwetu tunajua kwamba saa za saa 6 mtu kwenda kwenye maji kwenda kushota
Epai na biso toyebi heure ya 12 heures soki moto ake kotoka mai
hazikukuaga saa rahisi.
ezalaki danger.
Hata kwetu tuliona kwamba saa kama hizo hazikukuaga saa nzuri za kwenda kushota maji,
Epai na biso tokoli toyebi heure ya 12 heures moto akoki kokende na libulu te,
kwa sababu wengi walikuwa wanakumbwa na pepo
mpona mingi babandaki kokutana na mipepe mabe
kwa saa hiyo, saa 6.
mpona na 12 heures wana.
Sasa nao Wayahudi huko inawezekana kulikuwa nao na sababu ambao walikuwa hawangelenda kushota maji sasa saa 6.
Mpe Bajuda ntango mosusu azalaki na ntina moko ebandaki kotinda bango te kokende kotoka mai na 12 heures.
Na huyu mama Msamaria
Mwasi oyo mpe ya Samaritain,
yeye anatoka saa za saa 6, najua kabisa hii saa ni wakati ambapo panatulia, hakuna mtu anaenda kushota maji.
ye abimi na ndako na ye, ayebi heure oyo ya 12 heures moko te aza kokende kotoka mai, tika nakende kotoka mai.
Wengine wameweza kusema kwamba
Bamosusu balobi
inawezekana huyu mama alikuwa anaenda kushota maji saa hiyo kwa sababu alikuwa ni mama ambaye hakukuwa mzuri,
mpona bamosusu balobi ntango mosusu mwasi wana abandaki kokende kotoka mai heure wana mpo azalaki mwasi mabe,
ni mama ambaye hakukuwa na tabia nzuri,
mpo azalaki na bizaleli mabe,
kwa sababu alikuwa ni mama ambaye alikuwa anachukua wanaume wa wengine.
mpo azalaki mwasi oyo akozwa.
Alikuwa mama ambaye anajilea tabia ya kimalaya malaya.
Eza mama oyo akolaki na vie ya kindumba.
Sasa na kama mtu anajilea tabia ya kimalaya,
Soki moto aza na vie moko ya kindumba,
hata kwetu tunajua, kama unajua kwamba huyu mtu ana tabia ya kiumalaya,
ate mpe na biso toyebi soki moto aza ndumba,
hungelipenda hata mtoto wako ajiunge naye,
olingaki ata kosepela mwana na yo azala kikamarade na ye te.
wala ungeweza kuona mume wako anaongea naye, mawazo yako yatakutuma kwamba hapa kuna siri, kuna kitu hapa,
Soki omona ndeko na yo azosolola motu ya ndumba wana, oyebi paza mwa secret,
kwa sababu unajua kwamba huyu mwanamke si mwanamke mzuri.
mpo oyebi mwasi oyo aza na bizaleli mabe, aza motu malamu.
Sasa na yeye ilisababisha kuonekana kwamba Asionekane kwamba iko mtu mwenye social, yani anakosa watu marafiki.
Mpe ye Emonanaki lokola motu oyo azalaki na bakamarade te.
Sasa ndio maana ilikuwa inamubidi aende mwenyewe arudi tena mwenyewe.
Nde yango wana etindaki ntango mosusu akende ye moko mpe azonga ye moko.
Bahati mbaya, hata tuseme bahati nzuri,
Na oyo azalaki mwa na mwa chance,
wakati huo anaenda kuchota maji,
ere ake kotoka mai na libulu,
anakutana na huyu Yesu. Na yeye Yesu anatoka wapi?
ake kokutana na Yesu Kristo. Yesu auti wapi lisusu?
Alikuwa anatoka Uyahudi kwenda Galilaya.
Ye abimi na Juda azokende na Galile, na Galilée.
Mtu ukitoka, useme kwamba kwa mfano unatoka hapa Skellefteå utaenda Luleå,
Exemple, soki moto obimi awa na Skellefteå ozokende Luleå,
ni lazima upitie Byske,
il fallait oleka na Byske,
ni lazima upitie Piteå.
il fallait oleka na Piteå.
Sasa kama haukupitia hizo njia, itakubidi upitie njia nyingine ya mbali sana,
Soki oleki na banzela wana, il fallait oleka lisusu nzela ya mosika makasi wana, ekozwa bata molai.
na hiyo itachukua masaa mengi sana. Sasa Yesu naye hapa yuko Uyahudi, anako na njia ya kuelekea kwenda Galilaya.
Yesu mpe aza na kati ya Juda, ye abandaki kokende na Galilée.
Neno la Mungu linasema kwamba eti ilimpasa,
Liloba Nzambe elobi ebongi na ye,
yani moste ilimpasa kupitia njia hiyo ya Samaria.
ebongaki koleka nzela wana, koleka na Samarie.
Hangelikuwa hivyo, eti ingelimubidi kupitia njia, kwa sababu wote wenyewe, kwa sababu hawakuwa wanasalimiana hawa watu, hii makabila wala tuseme hii makabila mbili wala hiyo nani mbili,
Soki ezalaki bongo te, mpona bango ekolo na bango bandaki koyokana te,
ingeliwabidi walikuwa wanapitia njia nyingine. Mtu kutoka Yuda aende Galilaya ni lazima apitie njia ya maji ya Yordani. Mtu wa Yordani ndio aende apige kurusi, na ni njia ndefu ya maji.
mpo mutu soki awuti na region ya Yuda akende region mosusu ya Galilée, ifale aleka na nzela ya Jordan, ezalaki mosika vraiment.
Lakini kwa sababu maneno ya Mungu yanasema kwamba eti Yesu katika maneno yake anasema kwamba eti injili itahubiriwa kwa Wayahudi hata kwa Wasamaria,
Mpo na liloba Nzambe elobi mateya ekoteyama depuis na Yuda ti na Samarie.
ndiyo maana alisema ni lazima nipitie Samaria,
Nde yango wana alobaki fale ebongi na nga koleka na Samarie,
ni lazima nao wapate kusikia injili ya Bwana.
bango mpe bayoka sango malamu.
Akapitia hapo.
Nde yango wana Yesu aleki na nzela wana.
Kwa bahati nzuri, eti anafika hapa kwenye hiki kisiwa cha Yakobo,
Na chance ake kovanda na kati ya libulu wana ya Jacob,
hapo Isikari.
ake kovanda wana
Sikari ni hapo mahali, ni mji ambao uko katika nchi hiyo, mji wa Samaria.
nde babengi yango Iskare, ezalaki na mwa mboka moke na kati ya Samaria.
Eti akafika hapo kwenye ile shamba ambayo Yakobo alimupa mwanawe Yusufu,
Nde akomaki na kati ya libulu oyo na bilanga oyo Jakobo apesaki Joseph.
akamupa hiyo nafasi.
Nde apesaki mwana na ye Joseph.
Eti Yesu akakaa hapo.
Nde Yesu apemaki esika wana.
Sasa na yeye inamkuta Yesu Kristo yuko peke yake,
Nde akuti Yesu Kristu na libulu ye moko,
eti kwa sababu amechoka,
mpo na alembaki, aza na posa ya mai, aza na nzala.
ana kiu, ana njaa, basi alikuwa ametuma wanafunzi wake waende huko mjini kwenda kununua chakula.
Nde atindaki bayekoli na ye bakende na mboka kosomba bilei.
Wanafunzi wake walikwenda kununua chakula hapo mjini.
Nde bayekoli bakendaki kosomba bilei na se.
Basi anabaki hapo kwenye maji.
Nde Yesu atikalaki na mai.
Kwa bahati nzuri ndipo kulikuja huyo mwanamke Msamaria.
Na mwa chance nde mwasi oyo ya Samarite ayakaki.
Ndipo alimwambia,
Nde ayebisi ye:
mama, nipe maji ya kunywa.
mama, opianga mai namela.
Akamwangalia,
Mwasi oyo anatali ye,
sababu walikuwa wanajuana kwenye sura,
mpo bango babandaki koyebana na elongi kaka.
akapita najua huyu ni Myahudi huyu.
Ayebi oyo aza Juda,
Sasa imekuwaje
eza ndenge nini
wewe Myahudi
bino ba Yuda
uniombe maji mimi Msamaria?
osenga ngai Samarienne mai,
Na hiyo unajua ya kwamba hawa hatuchangamani.
mpe oyebi bino na biso tosanganaka te,
Ukisoma hapo verse ya 9 inasema kwamba unajua kwamba sisi hatuchangamani.
oyebi biso tokutanaka te, vraiment tosanganaka te.
Sasa imekuwaje wewe kuniomba maji ya kunywa?
Boni yo osenga nga mai ya komela?
Na pia si mtu wa kawaida, sio mtu na pia mimi ni mwanamke ambaye wa chini sana, wa ngazi za chini.
Mpe ngai naza mwasi oyo ya se, vraiment ya se.
Eti Yesu akamjibu
Yesu azongisili ye, ayebisi ye:
akamwambia, eti ungelijua yeye akuombaye maji
soki oyebi oyo azosenga yo mai ya komela,
ungeliweza kumupa,
olingaki ondima,
kwa sababu huyu yeye ana maji ya uzima
mpo ye aza na mai ya bomoi.
ambayo ukiyatumia
Soki omeli yango, okozala lisusu na posa ya mai te,
hautakuwa na kiu tena, hautakuwa na kiu tena.
okozala lisusu na posa ya mai te.
Basi mama huyo akashangaa akasema, sasa wewe ni mtu gani
Nde mwasi wana akamwa, alobi: yo oza moto ya ndenge nini
ambaye una maji ya uzima?
oyo oza na mai ya bomoi?
Sasa wewe hiyo maji utayatoa wapi?
Sikoyo mai yango okobimisa yango wapi?
Hauna kitu cha kutekea maji,
Oza ata na kantine ya kotoka mai te, oza na singa te,
hauna kamba, kwa sababu kisima hicho kilikuwa ni kirefu sana,
mpona libulu wana ezalaki molai makasi.
ni kilikuwa na mametre kama ni metre ngapi chini.
Ntango mosusu ezalaki ata ba 12 mètres obe 30 na se.
Sasa kusema utoe maji huko ni lazima uwe na kamba ambayo unashusha chini
Mpona olongola mai na se kuna, ifale ozala na mwa kantine na kamba oyo bakitisaka na se, mpe ozala na mwa kantine wana ekita na se,
na uwe kata na mbegete ya kushusha chini, kisha ndo upandishe maji.
mpona ekita na se nde ozwa sikoyo mai emata.
Sasa akamwambia, wewe unasema una maji ya uzima, hayo maji utayatoa wapi?
Nde ayebisi yo: olobi oza na mai ya bomoi, mai yango okozwa yango wapi?
Huna kitu cha kuchotea maji,
Oza na eloko moko te ya kotoka mai, oza na singa te.
huna kamba. Sasa mimi unajua hapa niko na kamba, niko na kila kitu ya kuchota maji.
Ngai naza na singa, naza na mwa mai.
Sasa wewe hiyo maji ni maji ya aina gani?
Sikoyo mai yango eza mai ya ndenge nini?
Mama huyo akashangaa.
Mama wana akamwaki.
Kumbuka wakati tena tulisoma Yohana
Kanisa totangaki Jean 3,
3, tulisoma tena juu ya Nikodemu,
totangaki lisusu mpo na Nikodeme.
na yeye alishangaa, alikuwa na mawazo kama hayo haya, anasema, anamwambia Yesu Kristo,
Ye mpe azali na makanisi kaka kotuna Yesu:
itawezekanaje mimi mtu mzima
ndenge nini ekoki kosalama nga mutu mokolo nakota na kati ya libulu ya mama na ngai,
kuingia katika tumbo ya mama yangu nikazaliwa tena?
nabotama lisusu?
Hiyo hakuikubali.
Nikodeme andimaki te.
Na mama huyu naye anasema, itawezekanaje wewe kupata maji ya uzima na hauna kitu cha kutekea maji?
Mama oyo lisusu, ndenge nini ekosalama yo ozwa mai ya bomoi, yo oza na eloko ya kotoka mai te?
Utayashota namna gani?
Okotoka yango ndenge nini?
Na kwanza huko unaniomba maji.
Ya liboso ozosenga nga mai.
Sasa ndio maana akamuuliza, sasa wewe ni mkuu
Nde mama atuni: yo oza kolo
kuliko huyu baba yetu Yakobo
koleka tata na biso Yakobo,
ambaye alituchimbia hii maji.
moto oyo asalaki libulu oyo?
Wazazi wetu, mababu zetu wote waliyatumia haya maji.
Bakoko na bakokoloza bamelaki mai oyo,
Wote wakina Yakobo waliyatumia haya maji, mpaka sisi watoto kwa watoto tunaendelea kuyatumia haya maji.
bango nyonso bamelaki mai oyo, mpe biso kaka bana tozomela mai yango.
Sasa unaona kwamba sisi ni wajinga.
Omoni biso toza bato pamba.
Sasa wewe hiyo maji utayatoa wapi?
Yo sikoyo mai oyo okobimisa yango wapi?
Yesu akamjibu
Nde Yesu aye kopesa ye eyano, ayebisi ye:
akamwambia, ndio, kwa kuonyesha kwamba mimi
mpo na nalakisa yo naza mutu différent na bato mosusu,
ni mtu tofauti na watu wengine, nenda ukamlete mume wako,
kende oya na mobali na yo,
kisha nitakuonyesha hayo maji.
kende omemelanga mobali na yo, sikoyo nakolakisa yo mai ya bomoi.
Yesu ndani mwake
Na kati ya Yesu
alijua kwamba huyu mama hayo maswali maswali iko namuuliza,
ayebaki mwasi oyo bamituna nyonso azotuna ye
kuna mambo ya siri anaficha ndani yake
baza makambo ya secret oyo abomi na kati ya motema,
ambayo hataki Yesu ajue,
oyo ye moko alingi Yesu ayeba te.
kuliko kumwambia Yesu, mimi
Olia ayebisa Yesu: ngai oyo naza mutu ya masumu, ngai naza mutu ya ekobo, ngai naza mwasi mabe.
ni mtenda dhambi, mimi ni mzinifu, mimi ni mwanamke mbaya. Anajaribu kuficha.
Azobomba basecret na ye.
Yesu anamwambia hapana, kwa sababu Yesu ana macho ya ndani.
Yesu ayebisi ye, mpo Yesu azalaki na miso na kati.
Anamwambia nenda ukamlete mume wako.
Ayebisi ye: kende omema mobali na yo awa.
Niende mnilete mume wangu.
Ayebisi nakende komema mobali na ngai, ngai naza na mobali te.
Mimi sina mume. Na wakati Yesu anajua kwamba ana mume
Mpe Yesu ayebaki aza na mobali
ambaye ni mwanaume wa mtu mwingine.
oyo aza mobali ya moto mosusu.
Mimi sina mume.
Ayebisi ye: ngai naza na mobali te.
Akamwambia najua ya kwamba
Ayebisi nayebi
shakuwa na wanaume watano,
ozalaki na mibali mitano,
na huyo ambaye unaye leo
na oyo oza na ye
najua ya kwamba una mume,
nayebi oza na mobali,
lakini unajiamini kwamba ni mume wako,
mpe oyebi aza mobali na yo,
lakini nataka nikwambie kwamba huyo si mume wako.
mpe nalingi nayebisa yo aza mobali na yo te.
Akashangaa akasema,
Nde akamwaki, alobi
hiyo nasema ni kweli, shakuwa na wanaume watano,
oyo olobi eza ya solo, nazalaki na mibali mitano, na oyo mosusu naza na ye nayebi ya solo aza ya ngai te,
na huyo niko naye si najua ya kwamba si wangu, labda ni mume nilimuiba ndugu yangu, wala ni mume nilimuiba mtu mwingine.
ubie aza mobali oyo nayibaki ndeko na ngai, ubie moto mosusu.
Kwa hiyo hiyo nasema ni kweli.
Ya solo oyo olobi eza ya solo.
Kwa hiyo inawezekana kwamba wewe hauko mtu wa kawaida,
Nde namoni yo oza motu ya pamba pamba te,
yaani wewe inaonekana kwamba wewe ni nabii kweli kweli,
namoni yo oza profete ya makasi makasi,
unajua mambo siri ya ndani,
yo oyebi makambo oyo ya se ya motema,
hakuna jinsi ya kuweza kukuficha siri.
eloko moko nakoki kobomba yo eza te.
Imewezekanaje kunaambia mambo yangu yote ya ndani
Ndenge nini ekoki kosalama oyebisa nga basekre na ngai nyonso ya kati?
na wewe hauishi na sisi,
Yo ovandaka na mboka na biso te, ovandaka na Samari te,
hauishi hapa Samaria? Mtu ambaye unaishi huko Galilaya, unaishi huko Yudea, unajuaje siri ya mtu ambaye yuko hapa namna gani?
yo moto ovandaka na Juda, yo moto ovandaka na Galile, ndenge nini oyebi basekre na nga?
Unajua wakati mwingine Mungu anapotaka kujitukuza,
Oyebi heure moko soki Nzambe alingi amimonisa, amimonisaka ya solosolo,
anajitukuza kweli kweli. Anakuonyesha mambo ambayo haungeliweza kufahamu.
akolakisa yo makambo oyo yo moko okoki kobanga.
Akiyafanya mambo hapa, utasema hapana, Mungu huyu haiko Mungu, huyu ni kite Mungu, kuna mtu alimwambia siri yangu.
Soki asali makambo esika oyo, soki Nzambe asali makambo esika oyo, okoki koloba ah te, moto ayebisaki papa makambo na nga.
Filo akikwambia mambo,
Soki mama Filo ayebisi yo likambo,
utasema inawezekana kuna ndugu yangu ambaye aliiba siri yangu akampa,
ntango mosusu aza ndeko na nga apesaki basekre na nga,
ndiyo maana yuko ananiambia mambo kama haya.
nde na bongo azoyebisa nga makambo ya boye te.
Hapana, Mungu ana macho ya ndani, anaona mbali sana kuliko sisi, na akitaka kukuweka nje
Nzambe aza na miso, aleluya, amonaka mosika. Soki alingi abimisa yo na pwasa, abimisaka yo pwasa.
anakuweka nje. Akitaka kukuzuilia siri
Soki alingi abombela yo likambo, abombelaka yo.
anakufichia siri. Na ndio maana nataka wewe mwenyewe siri yako bila kuiweka nje
Nde yango wana asengaka yo moko secret na yo, soki obimisi yango libanda te, se loba yango yo moko, loba yango.
uiseme mwenyewe, uiseme mwenyewe. Labda nataka ukutane na mtu
Ntango mosusu alingi yo okutana na motu
ambaye unaweza kumwambia siri yako
oyo okoki koyebisa yo basecret na yo mpe kobongisa vie na yo.
na kutengeneza maisha yako. Unajua kwa nini Yesu Kristo
Oyebi mpo na nini Yesu Kristu
iliweza kukutana kwamba yuko peke yake na huyu mwanamke?
efale akutana kaka ye moko na mwasi wana?
Kwa nini hakusubiri wanafunzi waje?
Mpo na nini azelaki batoma baya?
Wala na kwa nini wanafunzi walipokuja hakuwaambia siri ya huyu mwanamke?
Mpo na nini ere batoma bayakaki ayebisaki bango secret ya mwasi wana te?
Mungu hatumiki kama mwanadamu.
Nzambe asalaka lokola mutu te.
Mtu kama anatubu dhambi zake kwako,
Soki mutu atubeli masumu na ye epai na yo,
sio vema kuitoa dhambi hiyo umupatie mtu mwingine.
eza malamu te koyebisa moto mosusu lisumu wana. Aleluya!
Hapo unakuwa umejitundika mwenyewe,
Wana yo moko omikangi,
sababu Mungu ni Mungu mwaminifu.
mpo Nzambe aza Nzambe oyo ya basantu,
Hataki siri ya mtu itolewe nje,
alingi secret ya moto eki ebima libanda te,
sababu hiyo ni siri yako wewe na Mungu peke yake,
mpo eza secret ya yo na Nzambe kaka,
na yule mtu mwingine ambaye alikuwa kama shahidi.
na moto oyo azalaki lokola témoin.
Na ndiyo maana huyu mama Yesu Kristo alisubiri, aliwatuma wanafunzi,
Na bongo mama wana atindaki batoma,
akabaki naye peke yake tu,
aye kotikala ye moko,
akaanza kutengeneza.
aye kobongisa sikoyo. Haleluya!
Ujue kwamba Yesu Kristo na huyu mama walichukua hatua.
Mpo eza Yesu Kristu na mama oyo bazwaki mwa pa.
Huyu mama alichukua hatua kubwa kabisa.
Mama oyo azwaki mwa pa na ye,
Hakuwa na nafasi nyingine, hakuwa na gisi nyingine ya kufanya.
azalaki lisusu na nzela mosusu ya kosala te.
Sasa jifikiri, huyu mama ambaye alikuwa anaiba wanaume wengine,
Kanisa mama oyo abandaki koyiba bamibali ya bato,
angekutwa tena, wangelimuona watu wengine wa nje kwamba anasimama na mwanaume mwingine,
soki bato ya libanda balingaki bamona ye atelemi na mobali mosusu
na tena ni Myahudi,
mpe Juda, balingaki basala ye nini?
wangefanya namna gani?
Wangemuua.
Ntango mosusu alingaki babeta ye mabanga.
Labda wangesema mara hapo umevuka mpaka.
Ntango mosusu balingaki bakata ye machette lubambula.
Yaani imewezekanaje mara hiyo unavuka mpaka?
Balingaki baloba, ah, olekesi ndelo.
Sasa fikiri Yesu yeye mwenyewe imekuwaje?
Kanisa Yesu ye moko ezali nini?
Hatua gani alichukua?
Ye moko azwaki ndenge nini?
Hatari gani amechukua
Ye moko azwaki danger ndenge nini?
ya kujikuta na mwanamke saa 6
Mpe bakuta ye na mwasi na heure ya 12 heures.
kwenye kisima
Mpe na pembeni ya mai.
saa za saa 6?
Heure ya 12 heures. Haleluya.
Yeye mwenyewe.
Ye moko.
Fikiria ule mume wake wa ule mama angekutana naye pale,
Kanisa mobali oyo azalaki na mwasi wana, soki bakutani na bango esika wana,
angesema nini kwa huyu Yesu?
alingaki aloba nini epai ya Yesu?
Wala angesema nini kwa huyo mwanamke?
Ubi epai ya mwasi wana alingaki aloba nini?
Labda angemwambia kumbe ndio maana unaenda kushota maji saa 6.
Ntango mosusu alingaki ayebisa, ha, yango wana okendaka kotoka mai na 12 heures.
Ile ndio ukutane na waume zako huko.
Nde yango wana olingaka okutana na bamibali na heure wana.
Si ndio hivyo?
Ka bongo.
Unaendaga saa 6 kwa watu wengine hawaendi kwa maji.
Yo oyebi heure ya 12 heures bato mosusu bakendaka na mai te.
Wewe ndio saa unachukua unaenda kushota maji.
Nde heure na yo kokende kotoka mai.
Kumbe unaniachaga nyumbani unafuata wanaume zako huko.
Nde yango wana otikaka ngai na ndako oye kosala masumu kote oyo.
Lakini Mungu ni mwema.
Me Nzambe aza malamu.
Mungu ni mwema.
Nzambe aza malamu.
Alikutana na huyu Yesu.
Ye akutanaki na ye.
Na Yesu alijua jinsi ya kukingia mambo yote.
Yesu ayebaki ndenge ya kobatela makambo nyonso.
Kwa wakati huo wa saa hizo hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kukutana nao
Na heure wana mutu moko te alingaki akutama.
isipokuwa yeye na Yesu tu.
Ye kaka na Yesu na ye.
Na kisha hao wanafunzi wake walikuja nyuma.
Pe batoma na ye baye na nsima.
Eti wanafunzi wake wakaja
Nde batoma
wakamkuta Yesu na yule mama.
baye kokuta Yesu na mama wana.
Lakini fikira zao zilienda mbali.
Me makanisi na bango ekendaki mosika.
Lakini kwa sababu walikuwa na heshima kwa Yesu,
Po bazalaki na mwa respect mingi na Yesu.
hawakumuuliza nini kitu.
Batunaki eloko moko te.
Na hawakumuuliza ulikuwa unaongea na nini na huyu mama.
Batunaki ete oyo bandaki kosolola ndenge nini na mama oyo.
Walinyamaza kimya.
Bafandaki kanye.
Kitu walikuja nacho, eti walikuja na chakula.
Eloko oyo bayakaki na yango eza ka bilei oyo bayakaki na yango.
Wakamwambia Yesu, basi njoo ule.
Nde bayebisi Yesu, yaka olia.
Akawaambia wanafunzi wake,
Ayebisi bango,
mimi sitakula.
nga nakolia te.
Wakaanza tena wanafunzi wake wakashakia.
Batoma bakomi komituna,
Sasa imewezekanaje?
ekosalama ndenge
Wewe umenituma twende tununue chakula.
yo moto otindi biso tokende kosomba bilei, toye na bilei, bilei yango oyo olobi okolia lisusu te.
Sasa tunakuletea chakula. Sasa chakula hiki eti hautakula tena. Eti wakafikiri labda kuna mtu ambaye amempa chakula.
Bakanisaki ntango mosusu moto mosusu apesaki bilei.
Hao ni wanafunzi, lakini walimwogopa Yesu kumuuliza.
Babangaki kotuna Yesu.
Maneno ya Mungu yanasema eti walisema, wasemezana tu wao kwa wao.
Liloba Nzambe elobi balobaki bango na bango.
Sasa chakula kiko hapa, hautaki kula.
Balobi bilei eza awa, yo kolia te.
Nani alikupa chakula?
Bazomituna na kati na bango, nani apesi yo bilei?
Eti Yesu akawaambia,
Yesu ayebisi bango, ngai
mimi sitatumia chakula hicho,
nakoki kolia bilei oyo te.
lakini chakula ambacho nataka kuwapa, nina chakula cha uzima wa milele
Eloko na bilei oyo nalingi napesa bino, naza na bilei ya bomoi ya libela oyo soki alie yango akoyoka lisusu nzala te.
ambacho mtu akikitumia hatasikia njaa tena. Wanafunzi wake wakashangaa.
Batoma baye kokamwa.
Kawaambia, nene nyinyi muleni, mule chakula,
Ayebisi bango, bino bolia bilei, ngai nakolia te.
lakini mimi sitakula. Basi huyu mama alichukua njia akakimbia mjini
Nde mama oyo azwi nzela akimi na mboka
kwenda kutoa habari.
kokende kopesa sango malamu.
Akakutana na watu huko mjini, akawaambia habari ambayo walikutana nayo.
Ake kopanza sango, aye koyebisa bato sango oyo akutani na yango.
Akasema, nimekutana na mtu ambaye aliniambia siri ya maisha yangu
Nakutani na mutu oyo ayebisi nga ba secret ya vie na nga,
ambayo sijawahi kukutana naye.
oyo nano te nakutani na ye.
Eti watu wa mji huo wote wakakimbia kwenda kumtafuta.
Nde bato ya mboka wana bakimi mbangu koluka Yesu Kristo.
Wakakutana na Yesu Kristo, akaanza kuwahubiri maneno ya Mungu.
Nde baye kokutana na Yesu Kristo, aye koteya bango liloba Nzambe.
Eti na walipokutana naye,
Ere bakutani na ye,
eti watu wengi wakapata kuokoka.
bato mingi baye kobongola mitema.
Eti na walimuomba kwamba kusema kwamba tunaona usiende haraka,
Nde bato basengi, balobi kokende mbangu te, Tikala na biso awa, tikala na biso esika.
baki nasi hapa. Baki nasi hapa. Eti akabaki hapo katika mji wa Sikari muda wa siku mbili.
Nde aye kotikala na Sikari wana na 2 jours.
Wamama wote hao wakasema kweli, watu wote wakasema tumesikia sasa, tumekubali.
Nde bato balobi tondimi.
Na hatukubali tu kwa sababu ya mambo ambayo umetuambia,
Tondimi na makambo oyo oyebisi biso,
lakini tunakubali kufuatana sisi wenyewe tumejionea
me tondimi biso moko tomoni
na mambo ambayo ameweza kuyafanya,
na makambo oyo Yesu asalaki.
tunamwamini.
Tondimeli ye.
Sasa nataka kwenda kumaliza.
Nalingi kokende kosilisa.
Nataka kwenda kumaliza.
Nalingi nasilisa.
Unajua, katika maongezi ya huyu mama
Oyebi, na masolo ya mama oyo na Yesu Kristu,
na Yesu Kristo, eti alifikia kumuuliza, ukifika hapo 20
soki okomi na 20,
hadi 20 na tuangalie 20 hadi 24 hivi,
soki otangi kaka chapitre 4 wana 20 ti 24,
utasikia jinsi huyu mwanamke alijaribu kumuuliza Yesu,
okoyoka ndenge mwasi oyo azotuna Yesu.
eti baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema, yani ninyi Wayahudi husema
Bino Bayuda bolobaka
ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
mpo na Jerusalem nde eza esika oyo ebongi tosambela kuna.
Yesu akamwambia,
Yesu alobi na ye,
mama, unisadiki,
mama, ndimelanga,
saa inakuja ambayo
tango ekomi
hamtamwabudu Baba katika mlima huu
penepene oyo bokosambela Tata bobele na ngomba ya Samari to na Jerusalem.
wala kule Yerusalemu, wala kule Yerusalemu. Ninyi
Bino
mnaabudu msichokijua,
bozosambela eloko oyo bozoyeba te.
sisi tunaabudu tukijuacho,
Biso tozosambela oyo toyebi,
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
mpona lobiko ezouta epai ya Bajuda.
Lakini saa inakuja,
Me ere ezoya
nayo sasa ipo,
mpe ezali
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
baoyo bazosambela Nzambe bakosambela ye na kati ya bosolo mpe na kati ya motema,
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
mpo Nzambe azoluka bato ya ndenge wana mpona bakumisa ye.
24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ne Bible elobi Nzambe azali molimo mpe bato oyo bazosambela ye esengeli basambela na ye na kati ya motema mpe na kati ya solo.
Je, hapa tunataka kuingia sehemu ya kuabudia.
Awa tolingi tokota na ere ya kosambela.
Tunasikia kwamba hawa wenzetu Wayahudi walikuwa na sehemu yao ya kuabudia.
Toyoki Bajuda bazalaki na esika na bango ya kosambela.
Hizi kabila mbili
Na kati ya bikolo mibale
zilikuwa na sehemu zao mbili za kuabudia.
bazalaki na esika na bango mibale ya kosambela.
Wayahudi walikuwa wanaenda kusali katika mlima wa Sayuni,
Bajuda babandaki kokende kosambela na kati ya ngomba oyo babengi yango Sayuni, mpe bazalaki na mwa temple wana.
na hapo ndipo walikuwa na hekalu yao. Lakini hawa wenzao
Me baninga na bango
wa Samaria
bao Basamari,
walikuwa na sehemu nyingine ambao nao walikuwa wanamwabudia Mungu mlima wao,
bango mpe bazalaki na ngomba na bango babandaki kokende kosambela Nzambe,
mlima ambapo walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu,
ngomba oyo babandaki kokende kokumisa na yango Nzambe.
ambao ulikuwa unaitwa kwa jina la Gerizimu.
Oyo ngomba babandaki kobenga yango Geizim.
Gerizimu ndio ulikuwa mlima wao wa kumwabudia Mungu.
Geizim ezalaki ngomba oyo bango moko babandaki kokende kosambela.
Na wao walijua ya kwamba wasipoenda kuombea Mungu, kuabudia Mungu hapo kwenye mlima,
Bango bayebaki soki bakei na ngomba wana te kosambela,
hakuna ishara zingeliweza kufanyika.
balingaki bamona ata bilembo moko te.
Mungu hangeliweza kuwajibu.
Nzambe alingaki apesa bango yano.
Mungu hangeweza kusikia maombi yao kama unaombea nyumbani, kama unaombea sehemu nyingine.
Mungu hangeweza kukusikia.
Soki osambeli na ndako mpe na esika mosusu, Nzambe alingaki ayoka bango te.
Wao walikuwa wanajua tu kwamba hapa kwenye huo mlima ndio ni sehemu takatifu.
Bango bandaki koyeba kaka na ngomba wana nde esika esantu.
Ukifika hapo ni lazima ujitakase,
Soki okomi esika wana, ifo omipetola.
mbele utaingia katika mlima wa kumwomba Mungu.
Avant omata na ngomba wana, ifo omipetola.
Na Wayahudi walijua kwamba mlima Sayuni
Bajuda mpe bayebaki na ngomba ya Sayuni
ndio sehemu yao ya kumwabudia Mungu.
nde esika na bango ya kokumisa Nzambe.
Kama hawakwenda hapo hawawezi kutakasika.
Soki bake esika wana, bakoki kopetwama te.
Na ndio maana katika hekalu kulikuwa kunakuwa watu wazee wa kanisa,
Nde yango wana na kati ya na église bazalaki bapaka lingomba.
ambapo kulikuwa watu watumishi wa Mungu walikuwa wanaomba Mungu.
Nde bazalaki bamwa paka ya lingomba bandaki kosambela.
Mbele ya kuingia katika hekalu ni lazima ujitakase, ujitawaze miguu,
Avant okota na kati ya Jerusaleme wana, ifo omipetola.
na uhakikishe umetoa hata sehemu yako ya kumi ya kutoa zambi.
Mpe opesi mabonza na yo oyo ekolongola yo masumu.
Utoe zaka ya kutoa zambi,
Opesi mabonza oyo ya kolongola yo masumu.
ndipo wakisha kutubu ndio utaingia katika kwenda kumwabudu Mungu.
Après kobongisa nde okokota siko kosambela.
Sasa hapa wanamuuliza Yesu, hasa nyinyi Wayahudi huwa mnajidai sana
Nde baye kotuna Yesu: bino Bajuda bomiyokaka,
kwamba sehemu ya kumwabudia Mungu tu ni kwenu tu Yerusalemu tu,
boyebi kaka epai na bino na Jerusalem nde osambelaka.
lakini sisi tumefundishwa na wazazi wetu na mitume
Biso to baboti na biso balakisaki biso,
na hata mababu zetu wakina Yakobo walikuwa wanasali hapa.
ata bakoko na biso ba Jakobo bandaki kosambela kaka awa.
Sasa wewe unasemaje?
Sikoyo olobi nini?
Yesu anamwambia, unisikie dada, nisikie mama,
Nde Yesu alobi: mama na ngai yoka ngai, papa yoka.
nataka sasa nikuibie siri.
Nalingi napesa bino secret.
Muda umefika
Ngonga ekomi
na sasa upo
mpe ntango yango ezali.
ambapo huko Yerusalemu ambapo unajidai kwamba ndio sehemu ya kumsali Mungu,
Oyo Jerusalem elobi nde esika kosambela Nzambe.
na huku na nyinyi ambapo mnajidai kwamba mlima wenu wa Gerizim ndio sehemu ya kusali Mungu,
Bino mpe boyebi na ngomba oyo ya bino ya Samari nde esika kosambela Nzambe.
hiyo muda umetoweka.
Ntango wana ezosila.
Huu ni muda sasa
Oyo tokomi na ntango
wa kumwabudu Mungu katika haki na kweli,
ya kosambela Nzambe na kati ya bosolo mpe botosi,
katika roho na kweli.
na kati ya motema mpe na bosolo.
Kuingia kanisani hakutakufikisha mbinguni.
Kokota na kati ya eglize ekomema yo na lola te.
Kuja kumwabudia Mungu hapa haiko ndio sababu utafunguliwa mlango.
Koya kosambela esika oyo ekoki kofongola yo lola te.
Ukiingia humu bila kutubu dhambi,
Soki okoti na eglize esa kotubela, ere toye kokumisa Nzambe, ozobebisa ta na yo pamba.
unakuja kumwabudu Mungu, unapoteza muda wako bure. Ikiwa tuko hapa usiku wa leo kumwabudu Mungu, tunajua kweli sehemu ya kumwabudu Mungu ni vizuri kuwa nayo,
Soki tozosambela na butu ya lelo, ere tozokumisa Nzambe. Ya solo toyebi kozala na esika oyo tokokumisa Nzambe eza malamu, eza malamu.
lakini si kwamba tu kama mimi nikiombea nyumbani kwangu eti Mungu hanisikii. Ni bongo yako. Mungu ananisikia mahali yote ninapokuwa.
Bible elobi te soki nasambeli na ndako na ngai nde Nzambe ayokaka ngai te. Te, esika nyonso Nzambe azali.
Nikiwa kwenye gari naomba Mungu, Mungu anasikia maombi yangu.
Ata naza na kati ya mutuka na kosambela Nzambe mpe akoyoka.
Nikiwa kwenye gym nako napiga mbio naomba Mungu, Mungu anasikia maombi yangu.
Ata naza na kati ya sport nazobeta mwa mbangu na kosambela mpe Nzambe akoyoka.
Ndiyo maana alimwambia Mungu ni roho.
Nde yango wana Bible elobi Nzambe aza molimo.
Hiyo nafasi yenu ya kuombea itatoweka.
Oyo esika ya kosambela bandako oyo ekobukana.
Na hii sehemu huwa ilivunjwa kwenye karne ya kwanza, ilivunjikaga hiyo na zamani.
Mpe esika oyo ebukanaki kala.
Akawaambia hiyo itavunjika, itatoweka.
Ayebisi bango esika nyonso ekobunga.
Sasa mtakuwa mnaombea wapi?
Sikoyo bokobanda kosambela wapi?
Kama hiyo nafasi temple, hiyo hekalu inavunjwa, utakuwa unaombea wapi?
Soki temple oyo babuki yango, okosambela wapi?
Na kweli hiyo ilivunjwa.
Ya solo mpe babukaki yango.
Kamwambia kuamini Mungu
Ayebisi ye ndimela Nzambe nde ekomema yo na lola.
ni katika ndani mwako, kwa maana Mungu ni roho.
Mpo Nzambe aza molimo.
Na hapo ndipo Mungu anataka katika roho yako.
Nde Nzambe azolinga nde motema na yo.
Eti ndipo Yesu anasema kwamba ndipo atafanya chemchemu ya uzima, chemchemu ya maji.
Nde esika akotia yango mai ya bomoi.
Mambo ambayo yatachemuka ndani ya roho yako ni maneno ya Mungu.
Mai oyo ekopela, ekovanda kati ya motema na yo eza maloba ya Nzambe.
Maongezi ambayo utakayoongea na watu ni maongezi ya kubariki.
Oyo masolo okoki kosolola na bato eza masolo ya kopambola.
Maneno ambayo utakutana na watu wengine utawaambia ni maneno ya kubariki,
Maloba mosusu oyo okokutana na bato mosusu mpe oyebisi bango eza maloba ya kopambola.
bali si maneno ya kulaani,
Eza maloba oyo ya koyina ube ya
sababu Mungu ni roho.
kolakela mabe te.
Eti wamwabuduo katika roho
Ba oyo bakosambela na kati ya motema mpe na bosolo, wana nde bana na Nzambe.
na kweli, hao ndio wana wa Mungu. Sasa ni wakati wa kumwabudu Mungu katika haki na kweli.
Eza ntango ya kosambela Nzambe na kati ya motema mpe ya bosolo.
Kanisa halitakufikisha mbinguni.
Eglise ekoki komema yo na lola te.
Wazazi wako hawatakufikisha mbinguni.
Baboti na yo bakoki komema yo na lola te.
Ndugu yako hatakufikisha mbinguni.
Ndeko na yo akoki komema yo na lola te.
Lakini imani yako
Me kondima na yo,
kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako,
kondimela Yesu Kristu lokola Nkolo mpe Mobikisi na yo, wana nde komema yo na lola.
hiyo ndiyo itakufikisha mbinguni. Lakini mimi sitakufikisha mbinguni.
Ngai nakoki komema yo na lola te.
Ni Mungu atakufikisha mbinguni.
Eza Nzambe nde akomema yo na lola. Haleluya.
Basi kwa hiyo tunaenda kumaliza.
Na bongo toke kosilisa.
Nikutaka kusema
Nalingi naloba
kweli, je, ulikuja kumwabudu Mungu katika haki na kweli?
ya solo ye kosambela Nzambe na kati ya motema mpe bosolo.
Na kama ulikuja kumwabudu Mungu katika haki na kweli,
Soki oyaki kosambela Nzambe na kati ya bosolo mpe na motema,
mupe Mungu nafasi.
pesa Nzambe esika.
Mwambie Mungu, niko mahali hapa.
Yebisa Nzambe, naza esika oyo, nayebi
Najua ya kwamba hekalu hili ni hekalu, ni nyumba kama zingine,
eglise oyo eza ndako lokola bandako mosusu,
lakini hekalu ambalo nimekuletea mimi
me eglise oyo nga namemeli yo eza motema na nga papa.
ni roho yangu.
Haleluya.
Unitakase,
Sokola nga, obikisa nga, olimbisa nga masumu mpe na oyo kobunga nasali.
uniponye, unisamehe makosa na dhambi. Kama jinsi huyu mama aliweza kusema,
Lokola mama oyo alobaki, alobi bosolo
akasema kweli kweli nakubali wewe ni nabii.
ya solo na ndimi yo oza prophète,
Nasikia ya kwamba
nayoki ya
waume ambao nilikuwa si wangu.
ba mibali oyo bazalaki ya ngai te.
Kweli nimeolewa na wanaume wengi,
Ya solo nazwaki ba mibali mingi oyo babalaki nga, mpe bango nyonso naza na bango te.
na wote hao sina, na huyu mwenye ninaye si wangu pia.
Na oyo naza na ye aza ya ngai te.
Mungu nitakase.
Nzambe limbisa nga.
Na Mungu aliweza kumtakasa
Mpe Nzambe asokolaki ye
na akaweza kutakasika.
mpe akomaki peto.
Na kwa sababu yake ilisababisha muji wote upate wokovu.
Mpo na ye nde etindaki mboka mobimba bandimela Nzambe. Aleluya.
Eti Wasamaria wakavunja zile mila na desturi.
Nde Basamari baye kobuka mibeko nyonso na bakutima na bango.
Yesu akakanyaga akavunja kila kitu.
Nde Yesu aye kobebisa mibeko nyonso na bakutima.
Akasema kuanzia leo
Alobi kobanda lelo
pepo ya chuki iondoke.
milimo ya koyina na ye ebima.
Kuanzia leo mimi navunja mpaka.
Kobanda lelo ngai na buki balimite oyo ezalaki.
Na wakaanza kuongea
Nde bakomi kosolola,
na wakaanza kuoana,
nde bakomi kobalana. Haleluya.
mpaka hiyo Yesu Kristo akaivunja.
Nde Yesu akataki ba frontiere na bango batiaki.
Labda na wewe ungali na tuzuizi zuizi tu wako ambacho tungali kuna kuvuruga usivunje mpaka.
Tango mosusu yo mpe oza na mwa bandelo moko ezokangakanga yo mpona obima te.
Labda wewe ungali na wachagua watu.
Tango mosusu oza nano ozopona bato.
Labda wewe ungali na wapendelea watu.
Tango mosusu yo ozopona.
Labda wewe ungali unakutana mtu wa chini, unamwangalia unasema huyu naye umaskini wake.
Tango mosusu ozomona motu oyo ase, ozomona ah, ye mpe alongwa.
Labda uko nakutana mtu kwenye njia unamkwepa.
Tango mosusu ozomona motu na kati ya nzela, okimi ye.
Najua huyo akiniona hivi ataniomba franga tu.
Nayebi motu oyo soki akuti nga akosenga nga mbongo.
Najua huyo akiniona tu hakuna kingine tu, napita namkwepa.
Nayebi motu oyo soki amoni nga eloko mosusu te, ifo mbongo, ifo nakima ye.
Pana, Yesu hakukuwa na pesa.
Yesu azalaki na mbongo te.
Angelikuwa anatembea na pesa mfukoni
Soki azalaki kotambola na mbongo na poche, ntango mosusu alingaki akende kokabola epai ya bato.
kama alikuwa anaenda na wagawia watu. Lakini kitu ambacho alikuwa nacho ni maneno ya uzima.
Me eloko oyo Yesu azalaki na yango eza maloba bomoi.
Kitu ambacho alikuwa anafanya ni kujishusha.
Eloko oyo abandaki kosala kaka komikitisa,
Anakubali kupewa maji na mwanamke Msamaria wa chini sana.
andimi kosenga mai mutu oyo ase makasi ya mwasi ya Samaritain.
Sasa sijui wewe unataka nini?
Nayebi te soki ozolinga nini.
Vunja mpaka.
Longola ba limite oyo otie na vie na yo.
Acha chuki.
Longola ba koyina na kati ya motema.
Acha fitina.
Longola ba koyina.
Penda mwanadamu kwa sababu ni wana wa Mungu.
Linga mutu aza mutu oyo Nzambe akelaki.
Wewe haukumuumba mtu.
Yo okelaki mutu moko te.
Mungu ndiye aliwaumba watu.
Nzambe nde akelaki mutu.
Na hayo mambo mengine ya ukabila ni sisi wenyewe tuliyaleta. Mungu hakuyaleta hayo.
Makambo mosusu ya bikolo eza Nzambe amemaki yango te, eza biso bato nde toye na yango.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya kutaka kuvuruga watu.
Mpe nyonso wana eza kobungisa bato.
Wenye akili wakaingia wakapanga vitu vyao
Oyo baza na mayele bakei kosala makambo na bango mpe kobebisa bato.
na kuvuruga watu tu. Tunaishi hapa Sweden.
Toza na kati ya Sweden,
Hatuna kabila ya sijui ya Waluba, sijui kabila ya fulani, sijui kabila fulani.
baza bikolo moko te na kati ya awa oyo baluba banani banani wana eza te.
Hiyo haipo. Ukifika Sweden ni hivyo, ukifika Norway ni hivyo.
Soki okomi na Noria eza bongo,
Ukifika Denmark ni hivyo.
soki okomi na Denmark kaka bongo, me soki okomi mpe na biso na Congo
Lakini ukifika Kongo makabila 400.
450, soki okela
Ukifika Burundi makabila zaidi.
ba bikolo différent,
Ukifika sijui wapi, nchi zetu zote za Kiafrika
ba bikolo na biso nyonso ya Afrique,
ni tu makabila kabila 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 kabila.
tu mwa bikolo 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 bikolo,
Twakuangalia angalia na kusura, twakuangalia angalia na kusura.
bato bazotala na kaka na bilongi na bilongi kaka
Hiyo yote ni chuki tu.
wana nyonso kaka koyina.
Shetani aliwaingia ndani wakatupanda ndani
Satana oyo aloni na kati ya mitema ya bato
ili tuendelee kuvunjana meno.
mpona tobanda kobomana chaque jour.
Kwa faida ya nani?
Mpona nani oyo akoganye?
Si faida ya Mungu,
Eza mpona Nzambe te,
ni faida ya wafanyabiashara.
mpona bato oyo bazosala makambo na bango ya koteka,
Faida ya wafanyabiashara.
baoyo batekaka.
Kwa nini na sisi tuingie katika giza ya wafanyabiashara?
Mpona nini biso tokota na kati ya molili ya bato ya koteka?
Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso.
Basi simama tuombe Mungu.
Aleluya, aleluya. Totelema tosambela, totelema tosambela mwana na Nzambe.
Simama tuombe Mungu. Mungu ni roho.
Nzambe aza molimo, Nzambe aza moto ya bosolo.
Mungu ni haki. Tukimwabudu katika haki na kweli,
Soki tozokumisa ye na kati ya motema mpe na bosolo, ye akozala elongo na biso, akosala bikamwa.
atakuwa pamoja nasi. Atatenda miujiza. Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso mingi.
Sijui wewe unawaza nini.
Nayebi te soki ozokanisa nini, nayebi te soki oza esika nini,
Sijui wewe uko wapi. Sijui mawazo yako yako wapi.
nayebi te makanisi na yo eza wapi.
Basi nakuomba kitu kimoja.
Nasengi yo na eloko moko,
Mwambie Mungu, niko mahali hapa,
yebisa Nzambe naza na esika oyo, nasengi oyo osokola nga.
nahitaji unitakase. Ikiwa nitakuomba usiku katika roho na kweli, naomba unitakase.
Soki nakosambela na butu oyo papa, na kati ya motema mpe ya bosolo, nasengi kosokola nga.
Na Mungu yuko tayari kuweza kukutakasa.
Mpe Nzambe aza prêt mpona kosokola biso.
Lakini ni vema kutamka dhambi zako.
Eza malamu koloba masumu na yo.
Mimi sina haja ya kutamka dhambi zako.
Ngai naza na ntina ya koloba masumu na yo te.
Lakini kuna Yesu Kristo ambaye yuko nasema ndani ya roho yako.
Me baza Yesu Kristo oyo azoloba na kati ya motema na yo,
Katika roho yako ya ndani
na kati ya motema na yo ya kati, azotia yo mosapi
ako na kushota kidole pale ambapo mimi mwenyewe sipo,
esika oyo nga moko naza te,
na naongea na wewe, yuko na kuambia
mpe azoloba na yo, osalaki masumu, osalaki masumu,
ulitenda dhambi hii, ulifanya dhambi hii, ulisama ufanya hivi, ulifanya hivi.
osalaki boye, osalaki boye.
Na hiyo nakuomba mwanangu, tubu.
Mpe nasengi mwana na nga atubela
Na kwako ni kwako kutubu.
epai na yo, mpe eza epai na yo mpona
Mseme, mwambie Yesu Kristo, ndiyo kweli hiyo umesema ndani ya roho yangu
yebisa Yesu Kristo oyo elobi papa na kati ya motema na ngai eza solo, nasalaki masumu, masumu wana nayebi yango, nasengi olimbisa nga mpe limbisa nga.
ni kweli, nimetenda dhambi. Hiyo dhambi naijua, naomba unitakase, naomba unisamehe. Na Yesu yuko tayari kukusamehe.
Yesu aza prêt mpona kolimbisa yo.
Basi funga macho tuombe Mungu.
Kanga miso tosambela, kanga miso tosambela.
Funga macho tuombe Mungu. Na mahali upo weka mkono wako juu ikiwa unajua ya kwamba kweli kuna neno ambalo linanigusa.
Mpe na esika ozali, soki oyebi paza liloba esimbi yo,
Basi hapo tutaomba Mungu pamoja.
tia loboko esika Wana
Mimi siko hapa kwa juu ya kuweza kukushtaki, hapana.
nga naza esika oyo mpona kofunda yo te.
Tuna mshtakiwa wetu ni mmoja, ni shetani Ibilisi.
Toza na mofundi na biso azaka Satan.
Yuko na kushtaki kwa Yesu.
Ye nde afundaka biso epai ya papa.
Anasema huyu mwanako huyu amefanya dhambi hii, lakini unafunga macho.
Alobi tala mwana na ye asalaki masumu boye na boye.
Basi ndiyo maana nakuomba siku ya leo,
Yango wana nasengi na yo mokolo ya lelo,
weka mkono wako juu ili tuombe Mungu pamoja.
tia loboko mosapi na yo likolo mpona tosambela.
Na Mungu yuko tayari kukusamehe kwa sababu yeye ni msamaha,
Nzambe aza prêt mpona kolimbisa yo. Ye aza Nzambe ya mawa, ye alingi yo.
yeye ni upendo. Asante, Mungu akubariki.
Asa, merci mpona Nzambe apambola yo.
Basi tuombe Mungu.
Tosambela papa,
Mtakatifu Bwana wa majeshi, tuko mahali hapa kwa ajili yako.
toza na esika oyo papa,
Tumekutenda dhambi kupitia njia mojawapo wala nyingine.
papa, kolimbisa, kita kosokola biso, kita papa ndenge koloba na biso, etamboli na biso, makanisi na biso, kotala, koyoka, kolumba solo, makolo nzoto mobimba papa etondi na mwa masumu.
Unajua manunguniko yetu, unajua shida zetu, unajua ni wapi ambapo tuliweza kuanguka. Tunakuja mbele zako. Sisi ni kama yule mama Msamaria ambaye alikuwa akizificha dhambi zake, lakini tumesikia ndani ya roho zetu unanena nasi na kusema dhambi ni hii, dhambi ni hii.
Tosengi bolimbisi papa, tosengi yokela biso mawa,
Nasi tunakubali kwamba dhambi hizo tumezitenda.
yokela biso mawa, fongola miso na mikakatano oyo moyini aloni na motema na biso,
Tunaomba Mungu ututakase, tunaomba Mungu utusamehe, na tunajua ya kwamba wewe ni Mungu wa siri.
oyo koyina efandi na kati na motema na biso,
Iwapo hukuweza kumwacha yule mama aje kusamba katikati ya wanafunzi wako, na ni vivyo hivyo utaendelea kufanya katikati yetu siku wa leo.
oyo zuwa etondi na motema na biso, oyo kanda ndenge na ndenge etondi na mitema na biso, oyo kotimona komilata etondi na motema na biso.
Kila mmoja unajua ni wapi ameweza kuangukia. Kubali kumtakasa, kubali kumtakasa.
Yawe kita sokola, Yawe kita olimbisa, Yawe kita makila na Yesu Kristo esala bikamwa na kati na bomoi na biso.
Hata dhambi zake zingelikuwa nyekundu kama damu, wewe utazifanya nyeupe kuwa kama theluji. Mungu asante kwa sababu wewe ni wa rehema. Mungu asante kwa sababu wewe ni mtakatifu.
Fongola ngai, fongola ngai ya, fongola ngai papa, fongola ngai Yesu, fongola ngai papa na ngai.
Mungu asante kwa sababu wewe ni msamaha. Takasa kila mmoja ili apate kuitwa mwana wako na ili aweze kukuita Baba.
Tala motema na ngai papa, koyimayima evandi, koyimayima evandi, sekrete ntango nyonso.
Njoo nipe maji ya uzima, maji ya uzima nitakayoweza kuyatumia na nitasikia kwamba ninatulia.
Yawe na ngai, nasengi yo bolimbisi papa.
Maji ya uzima nahitaji ewe Yesu Kristo.
Tikela yo bandeko na ngai bazolela nzala na papa.
Asante kwa sababu utaendelea kuwapa maji ya uzima.
Nazotala naza na eloko te papa, makanisi etiki ngai, limbisa ngai papa na ngai, limbisa ngai Yawe,
Asante kwa sababu uko pamoja hapa kuweza kusamehe usiku wa leo. Takasa kila familia, takasa kila baba, takasa kila mama, takasa kila kijana.
limbisa ngai papa, limbisa ngai papa, limbisa. Oyo nyonso nasalaka ezalaka mabe, oyo nasalaka Afrika mabe papa.
Mtakatifu, naomba hivyo nikiamini ya kwamba uko pamoja nasi na unatusamehe dhambi zetu kupitia jina lako Yesu Kristo, kupitia jina lako Yesu Kristo.
Yoza Nzambe ya
Wewe ni Bwana Mwokozi wetu. Tunaomba hivyo, tuna imani ya kwamba umekwisha kutakasa.
yoza Nzambe ya mawa na yo ekita na kati na ngai.
Yesu Kristo, asante Baba, asante Yesu.
Sokola ngai papa, sokola ngai Yawe na ngai.
Amena, amena. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.